But for the game. Sasa tunafahamu kwamba siku ya tarehe 19 ilikuwa ni siku ya Jumapili bwana, kulikuwa kuna bonge moja la tukio ambalo lilikuwa likiendelea pale kipande cha uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ilikuwa ni siku ya Simba Day na Simba walikuwa wanakipiga kipute pale na timu ya TP Mazembe. Hawa ni vijana kutokea kule Congo. Sasa walikutana pale katika dimba la Mkapa na kilipigika kipute cha aina yake, na wanasimba walionekana kujitokeza kwa wingi sana, na kama tunavyofahamu kwamba kuna baadhi ya wasanii kwamba wao chama lao kindakindaki ni wekundu wa Msimbazi Simba, kama kina Hamisa Mobetto, kina Aristote, kina Whozu, kina Bambo, kina Mama Asha Baraka, kina Arichoki. Kwa hiyo wasanii ni wengi, kuna baadhi ya wasanii ni wengi kidogo ambao wao pia wanalishabikia ili chama la Msimbazi, chama la Simba. Sasa baada ya bwana siku ya hiyo Jumapili ya tarehe 19, baadhi ya wasanii kujitokeza katika hiyo Simba Day, na kulikuwa na watu wengi sana kama waheshimiwa, kina Mheshimiwa Jokate pia naye alikuwepo kipande hiko. Lakini kwamba tukio ambalo lilikuwa likiendelea pale ndo leo nimeamua nikuletee hii story baada ya Hamisa Mobetto kuonekana na ndugu yetu Aristote wakiwa wanajisnap huku wakionesha zile mbwembwe zao za hapa na pale. Sasa Aristote bwana, baada ya kujisnap aliweza kuishare hii video siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram. Baada ya jana kuchezeka hiyo mechi, leo bwana Aristote akaamua kuipost hiyo video ikimuonesha yeye akiwa na bidada Hamisa Mobetto, alafu na kuisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Alimtagi kwanza Hamisa Mobetto, alafu akaandika anaitwa Rolls Royce, gari pendo duniani, alafu akaweka kimoji cha kucheka na kimoji kama mtu ametoa ulimi, yani kama pozi fulani hivi na vitu hizo. Lakini pia baada ya Aristote kuipost hiyo video na kusindikiza na hiyo caption ambayo nimekusomea, nikamwona pale Freddy Vunjabei, mtu ambaye huwa anahusishwa sana kutoka kimahusiano na bidada Hamisa Mobetto, naye alipita katika ukurasa wa Aristote na kuandika ngoja akuweke block tena, afu akaweka kimoji cha kucheka, shukuru sana Simba Day, ukila block ujue mpaka Simba Day ya mwakani. Yani Vunjabei ameonekana kwamba anamshauri kwamba Aristote kwamba ashukuru Simba Day imeweza kufanyika kwa sababu alishapigwaga block na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo asija tena akamvuruga Hamisa akachezea tena block, afu mapatano yakaja tena paka Simba Day nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa kabisa siku ya Simba Day kuna watu labda walikuwa wana ugomvi na vitu kama hizo, lakini waliweza kumaliza tofauti zao na mbinga zingine zikaendelea. Lakini pia nikaona pale Aristote baada ya Vunjabei kucomment hivyo, nikamwona Aristote akarudi tena na kucomment ama kumjibu Vunjabei, akasema kwanza alimtagi Vunjabei, alafu akaweka kimoji cha kucheka akasema anaitwa Freddy Vunjabei number 1 trending, alafu akaweka kimoji cha tiki na kimoji cha mtu kama ameonyesha kama ni nguvu ni moja, ama kuonyesha alama ya kigimbe na vitu kama hizo. Sasa kuna huyu shabiki ambaye anaitwa bebi yake anasema si ulimchambaga kwa comment huyu, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Aristote akamjibu huyu shabiki na kumwambia kwamba nimeambiwa niishi vizuri na mashemeji zangu, alafu akaweka vimoji vya kucheka na kimoji cha mtu akiwa anatembea. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa yanaendelea katika peji ya ndugu yetu ya bwana Aristote, mtu ambaye sasa hivi mjini ukizungumza machawa huenda na yeye pia ukajumuisha, kwa sababu wenyewe wanajiitaga hivyo. So maneno yangu ni wao wenyewe, wao wanajiitaga wao ni machawa na vitu hizo. Kwa hiyo hebu tukaitazame hiyo video ambayo ikimuonesha Aristote akiwa pamoja na Hamisa Mobetto siku ya Simba Day katika dimba la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii hapa
Bia tamu Aristote. Bia. Bia. Bia tamu. Hamisa na bia tamu Aristote. Bia tamu. Ah.
bana, hiyo ndo video ambayo Aristote aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Hamisa Mobetto anaitwa Rolls Royce, gari pendwa duniani. Kwa hiyo bwana Aristote ameamua kumpa jina la gari la Rolls Royce bidada Hamisa Mobetto. Sasa sijajua kutokana na uzuri wake ama kutokana tu na muonekano Hamisa Mobetto na thamani yake kwa hivi sasa. Kwa hiyo ndo maana ndugu yetu Aristote akaamua kumuita kwamba anaitwa Rolls Royce. Kwa hiyo sasa hivi bwana, Ukikutana na Hamisa Mobetto na unaweza ukamuita dada Rolls Royce, lakini amiliki hiyo gari, ila ni jina tu ambalo amepewa na ndugu yetu bwana Aristote. Anasema hii ni gari pendwa duniani. Kwa hiyo ndio hivyo, hayo ndio yanaendelea. Wewe msikizi wangu una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube na kusii tu kwamba usisahau kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Mswazi Mswahili on the MRC. Ukiniita Vida Mswahili kwa Instagram inakuwa vyedi zaidi. Bwana, hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, au sio? Vitu tengeru, pemberu, pemberu, tengeru. Good day.